Ananiita Heart, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi ndo msemaji wa jamii ya Mluya, Embakasi East, Embakasi Central, Nairobi as a whole. Nataka niingie kwa mada. Mtoto akililia wembe mpatie. Mimi nasema hivi, mimi kama Heart of the Lion nimetamani sana Rigathi Gachagua ashinde hii kesi, na akishaishinda ndo Ruto amshinde mapema, hiyo kiherehere iishe. Mimi nataka Rigathi Gachagua ashinde hii kesi, ashinde. Maana unajua kama mtu anajipiga kifua, mtu anasema ati sijui ati bila yeye, sijui ati nini, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, ongea na majaji waruhusu Rigathi Gachagua ashinde. Nataka nisikie kina Methu vile wataongea, maana Methu hizo hao ndo watu wake wa mdomo kwa ground. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ni muda mwingi sana Rigathi Gachagua tumemwona hata akisafiri nchi za nje, akienda pale hakuna ajenda, hakuna kitu yenye Rigathi Gachagua anaongea. Akienda pale ni kuongea mara Ruto one term, mara Kasongo must go, yani hakuna ajenda. Na ndio kwa maana mimi naulizanga watu wa one term, kusema kweli mnaimba one term, hii one term mko na ajenda gani? Hawajai nijibu until today. Naona mimi nawaambia nina sababu. Mimi nikisema niko two term, mimi ni Mluya. Nikiangalia Rironi Mau Summit Road inatengenezwa. Nikiangalia ndio hii SGR inatoka Naivasha inaenda mpaka Malaba. Nikiangalia Talanta ilitengenezwa. Nikiangalia masoko, kwanza kuna hii soko iko hapa Umasaini. Ilishaisha. Mumasai sahii anyeshewi, anaingiza mbuzi zake ndani akiuzia ndani. So mimi nauliza watu wa one term, ni mdomo tu mnachapa, hakuna kitu ambaye mnaweza tuambia, mnaweza tu tuambia kweli kabisa kabisa. Ukiangalia kama viongozi wenye wanasema one term, mtu kama ukiangalia watu kama mtu kama Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ni kama kona kasi ya kukua impeach. Rigathi Gachagua akiwa DO alikimbizwa, alifukuzwa. Rigathi Gachagua amekuwa deputy president, yeye amekuwa quarter term. Rigathi Gachagua amekuwa pia Uhuru Kenyatta akamfukuza. Sasa huyu ni mtu ambaye amebeba kasi, amebeba laana ya kufukuzwa kila mara, na ndio mnakuja kutuambia ati anaweza kuwa kiongozi. Angalia chama cha DCP sasa hii imekuwa chama cha ukabila. Wamefukuza Mkisii ambaye alikuwa secretary general, wameweka nani? Methu ndo amewekwa hapo, rafiki ya Rigathi Gachagua. Sasa hii ndio hii Malala pia ako njiani. Mnatuambia hii ni chama ya kiutaifa. Hakuna chama ya kiutaifa hapa. Mimi ile kitu mimi nasema hivi, tunataka sasa tuonyeshe Rigathi Gachagua, you are nobody, you are nobody. Nikitoka hapa nataka nikimbie niongee mambo ya Sifuna. Sifuna, mimi ni Mluya na mara nyingi nikiwa kwa mitandao nimekuwa nikikuambia you are not in a safe hand, hauko kwa mikono mizuri. Kukua kwa mikono ya huyu mbunge ya Embakasi East, kukua kwa mikono ya Orengo mwenye alisaliti Raila 1985, hauko in a good hand. Sifuna, unatembea na Kaini wamekuzungura nyuma. Kaini ndo aliua Abel, wataua ndoto yako hawa watu. Tumeona ile wakati kulikuwa na mkutano wa Mombasa pale hivyo, Osotsi ambaye ni Mluya mwenzako alienda kujitangaza yeye ndo secretary general, yeye ndo deputy party leader ODM. Haya, tukaona wakati Orengo amekuwa mkutano wapi hapa hivi, Orengo ameenda kujitangaza aje yeye ndo party leader. Kwani Sifuna mtoto wetu, wewe umelaaniwa tu kukuwa katibu mkuu wa ODM? Yaani hii nyota uko nayo yenye umetambulika Kenya mzima, unataka iende kwa mchanga. Mimi nataka nikuambie Sifuna, Sifuna, jiite mkutano, kaa chini, jifikirie, angalia huyo mbunge wa Embakasi East bado ndio huyo anapiga mpaka Sakaja. Mimi nasema hivi, kama mtetezi wa Waluya na msemaji wa Waluya, sitakubali nione Mluya anapigwa, sitakubali. Ukipiga Sakaja umepiga Mluya, ukipiga Sifuna umepiga Mluya. Na mimi nitazunguka Kariobangi, Mathare, Utawala, nitazunguka Miango, nitazunguka kila mahali Kibera, nikitangazia Waluya. Hakuna Mluya ataweka kura yake kwa kikapu cha mbunge wa Embakasi East. Tumekataa. Waluya sasa tufunguke macho. Mtu hataita mtoto wetu hapa mwizi. Na Sifuna nini not Sifuna. Sakaja amesaidia huyu mbunge wa Embakasi East mara ngapi? Kama ODM Imemkataa wakati alikuwa amemtusi Uhuru Kenyatta. Kwa ODM hakuna mwenye alikuwa anamtetea, kwa Jubilee hakuna mwenye alikuwa anamtetea. Mtu mwenye alijitokeza ni Sifuna, ni nani? Ni Sakaja peke yake kwenda kutetea huyu mbunge, lakini leo hii anampinga, anampiga, akimgeuza kama chapati za kando ya barabara. Sisi tunasema hivi, mimi nitasimama kama Mluhya, na kama ni siasa ya ukabila na ianze, kwa sababu saa hii sitakubali nione Mluhya ati anabaki anapigwa na mtu anataka kukuwa governor. We can't allow that. Hiyo tumekataa. Kwa hivyo mimi kama Heart of the Lion, mimi nasema nitasimama na Waluhya. Sakaja ni Mluhya, Sifuna ni Mluhya. Sijawahi ona Sifuna mahali popote akipiga Sakaja. Itakuwaje mtu mwingine hapa hivi, mtu wa kukuja, Sakaja ni mtu wa Nairobi? Thank you.